Mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako.
Elimu gani hiyo?
Elimu ya Mungu ndiyo yenye uzima.
Watoto hao, mkubwa wa kike akiwa na umri wa miaka 13, wa pili wa kiume miaka 9 na watatu wa kike miaka 5. Mbali na kutokwenda shule wakiwa wadogo hawajawahi kupelekwa kliniki na pia wakiumwa hawapelekwi hospitali. Mkuu huyo wa wilaya amesema baba huyo akiendelea kushikilia msimamo wake wa kuzuia watoto kwenda shule atakamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Wanasema Bible inasema kwamba hii shule tunayofanya sisi, tunayofundisha sisi haramu. Nimesikitika lakini nimekasirika sana. Nimemwagiza mzazi wote wawili, watake wasitake, tutakwenda kuwachukua wale watoto waende shule. Na nimeshamwagiza afisa elimu msingi wa hapa manispaa, wale watoto watatu lazima waanze shule, na kesho Ijumaa akawachukue, hata kama nitatumia polisi, lazima waende shule wale watoto.
Baba wa watoto hao Melchades Bubelwa, ambaye amesema ni mchungaji wa kanisa la Wakristo washikao amri za Mungu ambalo makao yake makuu yako mbinguni, amesema hayuko tayari kuruhusu watoto wake kutenda dhambi kwa kwenda shule, huku mkewe Agripina Maganja akimweleza mkuu huyo wa wilaya kuwa Mungu atasimama kuwatetea.
Sisi kwa mujibu wa imani, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jinsi maandiko matakatifu yanavyosema, kwa watu wazishikao amri za Mungu, Mungu anakataza kabisa. Maandiko yapo,
Anakataza nini?
anasema watu wamwaminio Mungu hawaruhusiwi kufundisha elimu yoyote.
Tuko tayari kutetea neno la Mungu.
Kwa hiyo maelekezo yangu, mtoto wa miaka 13 yule wa miaka 9 na huyo watani shule, nitakuja na polisi hapa, tutawabeba kuwapeleka shule.
Pelekwa na nani mheshimiwa? Sisi hatuwapeleki, nyinyi nasisitiza mbele ya macho yenu waje. Sasa kwani kuna shida gani? Lakini sisi Mungu atasimama kupigana vita hivi.
Familia ya Melchades kwa sasa ina watoto watano na wote haina mpango wa kuwapeleka shule, lakini pia wanafamilia hiyo hawaruhusiwi kumiliki simu, kutazama televisheni na hawashiriki shughuli zozote za kijamii, wakidai kufanya hivyo ni dhambi. Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, EATV.